Unadhani kuna haja ya watu kuangalia jinsi wanavovaa wakiwa wanaenda kwenye mitoko ya Kikristo? Yani kama mkutano kama vile Night of Wonders, mikesha ambayo mnafanyaga hapa kila Ijumaa, mtoko wa Pasaka ambao utafanyika wiki ijayo tarehe 31 pale the Superdome, concerts za waimbaji tofauti, live recording.
Naam. Naam.
Kuna haja ya watu kuzingatia mavazi yao vile wanavyovaa, au kwa sababu tunatoka sio kanisani, basi tuna uwezo au tuna ruhusa ya kuvaa vile tunavyoona ni sawa? Kwa mfano, kuna watu wakienda hapa kwenye concert za Kikristo, wengine wanavaa suruali, jeans za kubana, t-shirt saba fupi, unaelewa? Wengine watavaa vimini, on top of the knee.
Wengine watapiga vinjunga.
Yeah, yes. Wengine wale wanaume wanavaa suruali ziko hapa juu, soksi na pande inaonyesha, tunaona soksi ilipoanzia mpaka ilipotoka, kiko hapa kimebana. Wengine labda watavaa nguo kama za harusi, sio harusi. Wengine watavunja kabati. Yani unajua kuna namna, kuna wanaume wengine watavaa suti ambayo walitakiwa labda kuvaa kwenye sherehe, wataipiga kwenye mtoko kwa sababu wanapenda kupendeza. Ipi ni sawa?
Mimi ngoja nianze hivi.
Tunakusikiliza.
Na ukiona kuna kitu chochote nimeongea cha hekima, sio mimi, ni Roho wa Mungu.
Okay.
Ukiona kuna mahali nimeongea pumba, huyo ndio mimi. Huyo ndio mimi.
Oh, unajihami mapema.
Ukiona kuna mahali nimeongea kitu cha maana, ni sio mimi, ni Roho wa Mungu. Mimi natoa wapi point? Ila ngoja niiweke hivi kwa mtazamo wangu. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Ninyi ni taa. So you should be different. Lazima tuwe tofauti na watu wengine. Nakupa mfano, naanzia story. Mimi nimekulia Changanyikeni, jeshini, yani kwetu hapa jeshini pale. Tukiingia jeshini, kule ndani ya jeshini kulikuwa kuna hospitali, kulikuwa kuna maduka, lakini ilikuwa ni sheria kwamba huwezi kuingia getini jeshini pale umevaa kaptura.
Okay.
Kuna mavazi ambayo ulikuwa huwezi kuingia nayo jeshini. Na pale ni jeshini tu, wale ni wanajeshi. Ikiwa ni mtoko wowote tunaotoka, ni mtoko wa dini au si mtoko wa dini, iwe ni wa dini au sio wa dini, sisi ni kina nani? Yaani kusiwe kuna nguo ya kanisani na kuna nguo ambayo sio ya kanisani. Kwa sababu wewe kama Mkristo kokote unapokuwa unatakiwa uwe mfano. Kama juzi wakati tunajadili, kuna mtu alisema pale, sisi tunatakiwa tuibadilishe dunia, sio dunia itubadilishe sisi.
Amina.
Na tukisoma Bible tunaona mifano kwenye Bible. Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego walikuwa nchi ya ugenini, na watu wa ugenini walikuwa wana behave tofauti, walikuwa wanakula vitu tofauti, walikuwa wanafanya tofauti. Lakini hawa mabwana watatu walistick. Kwanza walijitenga, hawakula chakula cha mfalme, hawakuvaa mavazi ya mfalme, hawakufanya chochote. Na baadaye walipokuja kwenye mtihani wenyewe wakaonekana wako better 10 times kuliko wale watu.
Absolutely.
Swali ni hili. Unapofanya kitu chochote, iwe ni hiyo kuvaa tunakozungumzia au unapofanya kitu chochote, swali la kwanza, huu mtoko tungekuwa tunatoka na Jesus tumeongozana, ningekuwa hivi? Tulikuwa tunaongelea issue yoyote, jiulize, kama Yesu angekuwepo hapa ningesema hichi kitu? Iwe ni mtu amesema jamani Suzette, hivi ni Suzette, uanze kusema Suzette. Haya maneno nayoongelea kuhusu Suzette, kama Yesu angekuwepo hapa ningeasema? Kwa hiyo nikirudi kwenye swali, hii nguo niliyoivaa naenda kwenye mtoko au sio kwenye mtoko, tungekuwa kweli tumeongozana na Yesu, Yesu angekuwepo hapa, tungekuwa tumeongozana, ndio hii ningepiga? Ukipata jibu hilo ndio jibu. Mimi ni MC. Unapigiwa simu uko kazini, kazini nimeenda nimevaa raba na kodrai na shati ya draft draft. Naambiwa oya, unatakiwa Karimjee sasa hivi, hii show Wizara ya Ardhi. Kama nyumbani ni mbali, nitapita dukani nikanunue suti. Suti ya dark blue au nyeusi au inayoendana na hilo tukio nililoambiwa. Why? Kwa sababu huko kuna speaker, sijui kuna waziri, sijui kuna bunge, lazima nitokee kwenye viwango vinavyotakiwa.
Absolutely.
Je, Mungu ambaye ndio mgeni rasmi kwenye matamasha yote ya dini sio bora kuliko huyo waziri au rais anayemfuata? Mimi nimeishia hapo.
Hebu makofi kwa madevu.
Leo pagumu. Leo pagumu sana. Sasa
Nakusikiliza mdogo wangu.
niseme?
Sema.
Kwa sasa mavazi ya kimungu ndio yakoje sasa? Yaani Jesus sasa ndo angekuwepo, Bwana Jesus. Kwamba angeniona mimi nimevaa suruali, angemind.
Mimi sijataja suruali.
Mimi ndo nauliza. Yaani nauliza tu, ni swali. Kwa sababu umesema nguo, Bwana Jesus angekuwepo pembeni yako, ungevaa hivyo? Na mimi ndo najiuliza. Mimi nimeamua nimevaa suruali yangu vizuri tu, nzuri, kama Pastor Nice hapa amependeza, Bwana Jesus angemind?
Swali langu, ukaitwa sasa hivi Suzette Mackenzie, kuna shughuli ya wamama ambayo wanataka ma MC watatu, watataja ma MC wengine na wewe unatakiwa, na mama Kizimkazi atakuwepo. Hiyo suruali unayoniuliza ungeivaa?
Kuna suruali zingine zile kubwa, blazers.
Basi umeshajibu swali.
Na suti.
Kwa hiyo ina maana unajua hiyo suruali kama ungeweza kwenda nayo kwa mama Kizimkazi, ina maana ungeweza kwenda nayo kwa Jesus. Ila kama unaona kama kwa mama Kizimkazi unaona hapana kweli jamani niende Ikulu na hii, nadhani kama vile itakuwa haileti heshima ya Ikulu. Je, Yesu Ikulu yake sio kubwa zaidi ya hiyo?
Mimi naomba niwaachie nyie siku ya leo. Maana tuna Anita na Joel. Joel, nenda kwa upande ule. Naomba tuone mikono jamani. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuokoka sio ushamba. Huwezi ukaniambia nimeokoka niende na gauni ya kitenge bichi.
Dada, kwa kwanza na kwanza tu.
Ni sawa, ni sawa, acha atoe maoni yake.
Sawa kabisa. Twende baby, twende.
Kwa hiyo kila sehemu ina mavazi yake, ili mradi hujakaa uchi, yaani ukwazi wenzio, lakini kila sehemu ina vazi lake. Kwa hiyo sio vibaya ukivaa ukapendeza kutokana na mazingira.
Sasa kuna zile nguo labda tunavaga beach, labda zile suruali labda kwa sisi wanawake. Unajua wanaume wanaga shida sana. Lakini sisi wanawake ndio tunakuwaga tuna mambo mengi. Kuna hizi suruali hizi afu ndani unavaa kitop afu unakaa kama kibazio sijui kirefu. Ni ya kuvaa beach. Nikiamua kuja kanisani ukisema zongo kwamba sijakaa uchi.
Uko bichi, ukiacha hivyo ulivyoviongelea umezibaziba, kuna ya maabaya yake mepesi, unakuwa umejifunika.
Yeah, hayo ndo naongelea.
Yaani kuna unavaa.
Naweza nikaja nao mtu kwa Pasaka.
Huwezi ukaja nayo. Nimesema kila nguo na mazingira yake. Nikatoa mfano, huwezi ukavaa gauni ya kitenge bichi, tutakuona watu wa ajabu. Sio kipindi cha Wazebedayo hiki.
Lakini sasa sisi wa Kristo, mimi ni chumvi, mimi ni taa.
Ndio tunarudi pale pale.
Namulika. Mama, umenisikia mama alichokisema? Kwa bichi mimi niendaje sasa eh? Niambie.
Ndio maana kuna mavazi, kuna mtu anaogopa kuokoka, anaona atakuwa mshamba. Yaani kuna mtu namna unavyovaa anaona kwenye ulokole ndio mmeshaishiwa kabisa. Yaani vaa usiwe uchi, ila vaa pendeza kutokana na fashion. Kuna fashion nyingi nzuri ambazo hazikuonyeshi utupu wako.
Safi. Makofi jamani kwa Asha zapo nyuma.
Naomba nitie neno. Mimi niko na yule dada.
Hauko naye.
Ngoja nisikilize kwanza. Haimaanishi kwamba kwa sababu sasa tumeokoka ndo tuvae mbwa yangu mbwa yangu. Hapana.
Usingesema mwanzoni.
Labda hukunielewa. Kuna tunatupia. Kwani hapa nimefanya hivi?
Hapo umetupia.
Lakini si nimetupia tu fresh.
Ndio.
Hapa sio nimetupia.
Ndio.
Ndio hicho anachomaanisha. Haimaanishi kwamba sasa kwa sababu tumeokoka sasa ndio tuvae kama magunia. Kupendeza tupendeze. Hivi unakumbuka Jesus watu waligombania vazi lake?
Ndio mimi nataka niseme.
Kama Jesus alikuwa amevaa mgorole tu hivi watu wasingepigania ule mgorole. Kwa hiyo bling ni lazima, kupendeza ni kitu cha muhimu. We. Mimi mwenyewe napenda kupendeza, lakini katika kupendeza huko, je, Jesus angekuwepo tungeongozana?
Kwani enzi za Yesu kina Petro, kina Filipo huko walikuwa wanavaaje?
Swali la msingi. Unadhani kina Petro walivyokuwa pale ziwani pale kwenye boti, walikuwa wamevaa zile kanzu walizokuwa wanaenda nazo Galilaya na Kapernaum? Kuna mavazi ya kuvulia Yesu aliwakutana nao wakati wanavua. Ndio anachokisema kile yule dada kwamba kila kitu na sehemu yake.
Joel.
Siwezi kwenda beach sema jamani vijana tuna camp beach tunaenda kufanya masomo yetu beach na tutaogelea. Alafu unikute mimi pale beach muda wa kuogelea niko na mtai wangu na msuti na midevu nimetanguliza mbele. Hata watu watasema jamani huyu mzee amekuja kufanya nini huku?
Joel.